Na mpenzi wa soka, zamu sasa ni yako. Dereva wa magari ya Safari Rally humu nchini Eric Bengi amesema kuwa mashindano ya dunia yatakayoandaliwa humu nchini ni nafasi nzuri kwa madereva wanaoibuka kuonesha weledi wao. Bengi anaamini kuwa ukinzani kati ya madereva waliobobea na wanaochipuka kutoka maeneo tofauti duniani utafanya mashindano hayo kushika kasi mno na yuko tayari kwa kinyang'anyiro hicho.
Bengi ni mmoja kati ya madereva walioshiriki kwenye msururu wa mashindano ya taifa ambao watajitosa ugani kwenye kipute cha dunia kwa mara ya kwanza. Madereva wa humu nchini waliowahi kushiriki kwenye mashindano ya dunia ni bingwa wa taifa Baldev Chaga, Ian Duncan na Carl Flash Tundo. Kigogo Duncan alikuwa Mkenya wa kwanza kutoa ushindi duniani baada ya kuibuka mshindi kwenye makala ya 42 mwaka 1994. Duncan, Mike Kinland, Vic Preston Senior na Junior, Shakta Mehta, Jodina Saik na Patrick Njiru pia ni miongoni mwa walioshiriki kwenye makala hayo.
For this year, we had intended to, as much as possible, keep our pace high, see whether we can maintain our top 5 position. It's another level of learning to compete at that level. First and foremost, let me say Safari is such a good thing to happen. Kenya in Africa has been ranked to be one of the one of one country with one with the amongst the best drivers in the continent.
Mashindano hayo ya dunia yalikuwa yameandaliwa kwa takriban miaka 18 ambapo Kenya ilikuwa tayari kuandaa mashindano ya mwaka huu, lakini yaliahirishwa hadi mwaka ujao kwa ajili ya mkurupuko wa virusi vya korona. Mashindano hayo yataandaliwa jijini Nairobi, huku maziwa ya Naivasha na Elementaita yakitumiwa kuwa karakana. Frederick Muoki, Darubini Michezo.